Tunarudi nyumbani kwenda kujipanga kwa sababu tunajua leo ilikuwa ufunguzi wa ligi. Si ndio? Ligi inakwenda kuanza. Performance ya Simba kila mmoja amefanyaje? Ameiona. Kwa mara ya kwanza Simba inapoteza dhidi ya mtani. Unaona mashabiki wana enjoy, mashabiki wamefurahi, wamekubaliana na kikosi chao jinsi ambavyo tunakiona.
Dakika 20 za kwanza mliutawala mchezo, lakini mwishoni kipindi cha kwanza wapinzani wenu wanapata goli. Nafikiri nini mlikuwa mnakosea kwa wakati?
Siku zote kwenye mpira ukifanya mistake unakwenda unaadhibiwa. Mimi nafikiri tulifanya mistake Yanga akatuadhibu. This is football. Tumekubali matokeo.
Nyota wapya ambao wameanza siku ya leo, tayari mmeshaona mwelekeo mpya kuelekea msimu mpya.
Mimi nafikiri waandishi wa habari nanyi mlikuwa mashahidi. Sisi tuna kikosi kipya, tuna wachezaji zaidi ya 14 wapya, tuna mwalimu mpya, timu ina wiki tatu tu katika nini? Katika camp. Mimi nafikiri kila mmoja ameona. Wana Simba tumekuwa na imani kubwa, wana Simba tunakubali matokeo kwa sababu tunajua mwisho wa siku ligi inaanza, tutakwenda tunapambana inshallah. Kikubwa nichukue nafasi hii niwaombe sana mashabiki wa Simba tuendelee kutimiza majukumu yetu, tuunge mkono wachezaji wetu pamoja na management ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye ligi.
Hakuna mtu aliyeumia, tuna enjoy.
Mmepoa Kisugu, mmepoa.
Nani amepoa?
Tena wewe mwandishi jiangalie.
Ebola Mavambo, wakina Okejepha, wakina Joshua Mutale, kwa namna ambavyo wameonyesha leo. Watu wengi walikuwa wanaamini kwamba mngeweza kufungwa nyingi sana kwa sababu hamjazoeana, lakini haijawa hivyo. Wachezaji wamekuwa wameonyesha kiwango bora sana.
Simba tumefanya usajili bora. Tumefanya wachezaji wenye quality kubwa. Tumefanya usajili wa wachezaji ambao wana talent kubwa. Na ndio maana tuliwaambia mapema kwamba tunakwenda kuiona Simba mabadiliko. Kila mmoja ameona performance ya Simba. Kwa hiyo kikubwa kama ulivyoona, angalia cha ajabu Simba siku zote ikifungwa hususan na watani, unaona namna ambavyo mashabiki walivyokuwa na panic. Leo mashabiki wana enjoy, wanakubali matokeo, wanarudi nyumbani katika hali ya kawaida ili kuhakikisha kila jambo linakwenda sawa sawa.
Kwa upande wao kuna magoli ambayo wameyapata, lakini refa amesema magoli.
Katika watu wa kwanza duniani wanatamani VAR leo ingekuwepo ni Simba Sports. Kilichotokea dakika ya 93 nafikiri mmekiona. Lakini sisi kama Simba tunampongeza Hery Sasii kwa kazi kubwa na kazi nzuri aliyofanyaje? Aliyefanya.
Nje ya nchi tunaomba
Bwana Kisugu, bwana Kisugu. Jamani kidogo tusikilizane kidogo. Bwana Kisugu.
Mimi nafikiri mmeona dakika 93 hakuna kanuni yoyote ya mpira duniani inayosema zikiwa dakika za majeruhi usitoe nini? Penalti. Kosa linapofanyika unatakiwa ufanyeje? Wewe ndio ulihukumu. Lakini sisi kama Simba tunakubali na tunamtakia heri yule kijana kwa yale maamuzi ambayo alifanyaje? Aliyofanya.
Bwana Mikoi, nataka utueleze namna ambavyo umetazama kiwango cha golikipa Musa Kamara.
Simba ni wachezaji bora. Bora, bora, bora. Musa Kamara ni mmoja mchezaji ambao mwaka huu tumsajili. Performance yake na kiwango chake nafikiri mmekiona. Na sisi kwa sababu tunajua uwezo wake, na ndio maana management ya Simba wameshawishika kwenda kumchukua. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya Kamara anakuja kutekeleza moja ya majukumu ya kazi yake.
Bwana nambari 17 unaizungumziaje?
Wachezaji wote wa Simba wamecheza vizuri.
Maliza mmoja mmoja. Debora anaimbwa sana hapa.
Simba amecheza vizuri. Kila mmoja ameona. Na ninachosema wachezaji wote wa Simba wametekeleza majukumu yao vizuri. Wametekeleza majukumu yao sawa sawa. Na ndio maana wana Simba tumekubali, tunarejea nyumbani. Yaliyopita si ndwele tugange.
Tunakwenda kwenye nafasi ya tatu, mshindi wa tatu kesho kutwa dhidi ya Coastal Union. Nini ambacho unakiona kwa timu yako ya Simba?
Ni mechi ya kawaida. Na ni mechi ambayo kama tuliocheza leo tutaheshimu kwa sababu utaratibu wa mashindano anatakiwa ucheze. Kwa hiyo mimi naamini tutakuja tutacheza na tutafanya vizuri inshallah.
Msimu huu matarajio yako ni nini kwa timu yako unavyoiona?
Matarajio makubwa. Matarajio makubwa. Na ufahari na ile nani ya Simba inarejea. Ubora wa Simba unafanyaje? Unarejea. Isike. Hii timu ina wiki tatu. Waandishi wa habari mlikuwa shahidi. Ina wiki ngapi? Ina wiki tatu. Performance iliyofanyika kwenye pitch nyinyi mmefanyaje? Mmeiona. Na ndio maana wana Simba wanakubali nini? Matokeo. Ukiwaambia ubaya, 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 ubaya.
Wachezaji wangapi wa Simba Sports Club kwa namna ambavyo wamecheza leo wana uwezo wa kuingia kwenye kikosi cha Young Africans first 11?
No comment.
Bwana Kisugu.
Tatu za Simba kucheza Young Africans tatu. Katika on target tatu ambazo Simba kapiga hajapata goli hata moja. Unafikiri kuna shida gani kwenye finishing?
Mimi nafikiri ni jambo la kitaalamu zaidi. Ni jambo ambalo litahitajika kumwachia mwalimu zaidi. Kwa sababu mwenye jukumu la kuangalia nani cha kurekebisha katika pitch ni mwalimu. Kwa hiyo mwalimu tumwachie endelee kufanya kazi yake, na nina imani kwamba kila jambo litakwenda vizuri, litakwenda sawa sawa.
Bwana Kisugu, squat Kisugu, bado kuna jambo nataka niambie.
Nataka uniambie mchezo wa tatu mtawalia Simba anapoteza kwa Yanga mfululizo, hii haijai kutoka kwa kirahisi rahisi. Kwenye ligi mara mbili, ngao ya jamii mnapoteza. Kwa sasa Simba ni kibonde kwa Yanga.
Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Viko vitu vingi sike, si wakati wa kuvizungumza, tutafutane. Lakini Simba leo mmeiona. Leo jiulizeni wana Simba kwa nini wanafungwa na watani wao bado wana enjoy, bado wana furaha. Kwa nini?
Kuna mshabiki wangu namuona
Kisugu. Kwa nini?
Wameridhika na uwezo wa timu yao, performance ya timu yao imewaridhisha, na ndio maana kila mmoja anafanyaje, ana enjoy. Isike timu ina wiki tatu hii.
Timu Sasa wiki tatu tu Mwijaku kaweka mke wake huko.
Ina wiki tatu. Swala la Mwijaku atajibu Mwijaku.
Ameweka mke.
Kisugu kwenye pichi Simba umesema kwamba anacheza vizuri. Kwenye benchi la ufundi au kwenye uongozi huku, unafikiri labda kuna kitu chochote ambacho labda kinaendelea?
Hakuna chochote zaidi ya kuendelea umoja uliopo katika Simba. Kwa sababu sasa hivi Simba yote unapozungumza dunia mzima wana slogan yao Simba nguvu moja. Na nguvu moja nafikiri umefanyaje? Umeiona. Kwa hiyo hakuna chochote kinachoendelea zaidi, sisi mashabiki tuendelea kuwapa support wachezaji wetu, tuendelea kuwapa support management ya Simba ambayo uko chini ya mwekezaji Mohamed Dewji. Tuchukue nafasi hii tunampongeza, kazi aliyofanya kubwa, sajili iliyofanyika imeonekana. Leo waandishi wa habari mlikuwa mnasema mjaiona Simba, mmeona Simba? Ina wiki ngapi?
Nakusikiliza.
Ina wiki ngapi Sike?
Tatu. Bwana kesho tuje tusije.
Joini waandishi wa habari. Mimi nafikiri kesho tutazungumza vizuri station. Joini station kesho tuzungumze.
Mashabiki wameenjoy eh?
Marefa wa Tanzania tuwataki
Leo nenda kulala vizuri eh? Cheka. Mambo ya hatari unacheka.
Kasuga sikimbie.